Up guys? My name is Talent. Welcome again, welcome aboard. Niko na mwanangu Mgogos. Hii ni studio session right now. So kwa wale wanangu ambao wanataka kujifunza namna ambavyo maybe tunaanza kutengeneza beats, tunaanza kurekodi, so this is it. Sina kamera nzuri sana, natumia simu, lakini hope utanielewa. Pia fuatilia na kuwa makini. Tengeneza wimbo wa gospel, wimbo wa kumwimbia Mungu. So we're gonna start from the beats and then up to the recording session. Okay, so let's get in the point. Utakuwa uoni huko, lakini kwenye tutorial sasa jinsi ambavyo nitakavyokuwa nimebeat, nimerecord na vitu gani nitakuja kuonyesha. So now this is tutashoot kwa njia ya video. Maybe viko vitu ambavyo unaweza kujifunza jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta tempo ya beat, jinsi ambavyo tunaweza tukatafuta chords ya ngoma, hivyo hivyo, yani zile moment ngumu ngumu ambazo tunakuwa tunapitia mpaka nyimbo kukamilika, vitu ambavyo nataka wewe ujifunze today, au sio? Kwa twende sawa. Nyimbo yetu inaendaje msanii?
Yeah, wimbo wetu unaenda kwa namna hii. Okay. Na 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 na.
This is my best singer, you know.
Yeah.
Huyu akifanya live huyu jamaa ni hatari, utampenda. Unaweza kumcheki YouTube pia. Bana kazi kwa YouTube.
Yes.
Zinapatikanaje?
Mwanadamu, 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 official mwanadamu.
Yeah, unaweza ukacheki mwanadamu ukaona kazi za huyu bwana.
Vimba na Yesu.
Yes.
Yeah. You are most welcome. Okay. Wimbo kwanza nilikuwa natafuta kwa sababu na so producer wewe unashauri. Unajua huwa unashauri kwanza cha kwanza producer.
Yeah.
Kwa hiyo sasa katika hizi nyimbo tatu nichukue ipi inabidi sasa ipi?
Tusikilize zote.
Okay, yes.
Alafu tuchagua moja ambayo ni kali.
Whoa, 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 man. Okay. This one ni tenzi nachukua chorus then verse nafanya kwa namna yake.
Okay.
Tafuta daima utakatifu, kiongozi wako awe Yesu tu, katika furaha au huzuni, dumu kumfuata Yesu Mwokozi. Tafuta daima utakatifu, kiongozi wako awe Yesu tu, katika huzuni au furaha, utabadilishwa kama alivyo. Yeah, and then
Okay, hiyo ni ya kwanza. Sikia ya pili.
ya pili yeah. Anasema sinisemeseme vibaya, siniwazie mwenzio vibaya, we hakuna anejua kesho. Kesho. Sinisemeseme vibaya, siniwazie mwenzio vibaya, we hakuna anejua kesho. Kesho jua linapochomoza, jua linapochwea, ndivyo maisha ya mwanadamu yanavyozidi kusogea. Leo mimi, kesho wewe, sote baba yetu mmoja, tupendane. Oh. Siniseme seme vibaya, siniwazie mwenzio vibaya, we hakuna anejua kesho.
Kesho.
Sio nisembe seme vibaya kesho.
Siniseme seme vibaya, siniwazie mwenzio vibaya, we hakuna anejua kesho. Ah, kesho. Mwabudu Mungu, mwombe Mungu kwa kila jambo, yeye atakusaidia. Mwabudu Mungu, mwombe Mungu kwa kila jambo, yeye atakusaidia. Oh, usiniseme seme vibaya, usiniwazie mwenzio vibaya we. Let's go.
Ya tatu twende kwanza hiyo. Ya tatu.
Okay. Ya tatu inasema ndagayo ndagao lenga ulokwike unganile Yesu safio safio kama umeokoka na unampenda Yesu ndaga yo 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 ndaga wo wo, wo, lenga ulokwike unganile Yesu daga yo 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 daga wo lenga ulokwike unganile Yesu safio safio yo yo kama umeokoka na unampenda Yesu. Daga wo wo, wo, daga ye lenga ulokwike unganile Yesu safi wo, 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 safi ndugu yangu kama umeokoka na unampenda Yesu. Ah, daga yo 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 daga ye lenga ulokwike unganile Yesu safi yo wo, wo, safi yo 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 kama umeokoka na unampenda Yesu. Daga oh, daga oh, na
Yeah, so tulikuwa tupo katika upande wa percussion.
Yeah,
So I just wanna make the percussion sound like this guy singing, you know. Nilikuwa nataka nipate zile percussion ambazo yeye sasa zitampa ile vibe. So tutaangalia percussion gani ambazo zitazidi kutupa vibe katika muziki before hatujaanza kutafuta kwenye kodi.
yeah,
So listen, ni aina ya Zuku style. So katika zile idea tatu, mimi naona hii ndio the best.
the best. Eh? Okay.
This is the best one. So I like the village language.
Traditional.
Bush language, kilugha kidogo na Kiswahili.
Yeah.
Yeah, mimi na wow, you see?
Na Kiingereza. Na Kiingereza. Yeah.
So take this, jifunze. Tulianza, msanii anaweza kaja na idea yake, lakini sio kwa sababu kaja na idea yake ukabeba kama ilivyo na then mkaanza kufanya kitu. Unaweza ukamuuliza bana, una idea gani zingine? So kazisikiliza. Unaweza kukuta katika zile idea ambazo ziko store kuna moja unaweza kupata kali kuliko ile ambayo amekuletea. Kwa hiyo usilizike na ile idea moja. Tumepiga tatu hapa, lakini finally ile ya mwisho ndio tumeona the best. So tunakwenda kutengeneza drums zake za Zuku, na nilishaelekeza namna ya kutengeneza beat ya Zuku. So kama ukuona iko video chini hapo, nenda kaangalia namna gani tunaweza tukaanza zile steps za kutengeneza mziki wa Zuku. So tunakwenda kutengeneza hizi drums, then baada hapo tunakwenda kuangalia hiyo kodi inapatikana vipi, kwa sababu viko zile moment ambazo tunapitia katika kutengeneza ile frame ya beat kabla hatujaanza kufanya arrangement. Kwa let's go. Samahani utakuwa uone, lakini utakuja kuona katika tutorial nyingine wakati na fomu hii hapa, okay?
Lenga ulokwike unganile Yesu. Safi oh, safi oh, kama umeokoka na unampenda Yesu.
I like the song. Chorus ina kali sana. Hiyo ndio chorus. I was serious. Hii project jamani ni kwa ajili ya shule, lakini I think itabidi tufanye serious. Maybe atanilipa, lakini yeah, producer hatafanya kazi bure.
Yeah. Yeah. Hauwezi kufanya kazi bure bwana.
Okay, naweka shakers Naweka shakers ili kupata ile groove zaidi katika beat.
Unganile Yesu. Safi yo, safi oh, kama umeokoka na unampenda Yesu. That is good, that is good. If you're born again and you love Jesus. Safi oh, safi oh, kama umeokoka na unampenda Yesu. That is good, that is good. If you stand again and you believe in Jesus, that is good, that is good.
Oh! You have to feel it. You think ukipata kwanza msanii mzuri anakuwa na kuimpress. You see jamaa anaimba without chord lakini anakuinspire producer. Sometimes kufanya kazi na msanii ambaye anajua inasaidia producer kukupa mizuka. Wewe unafanya kazi na wasanii ambao hawajui kuimba, sometimes ndio maana unakuta unatoa mixing mbaya kwa sababu unakuwa haupo excited. Kwa hiyo jitahidi sana kama msanii anakuja studio na hana kiwango kizuri cha kuimba, ni bora ukamwambia akafanya mazoezi, akafanye kwanza mazoezi kuliko kumrekodi eti kwa sababu kakulipa pesa. Chukua, ila mwambie for the good brother, nenda kwanza kafanya mazoezi kwa sababu nitakuja kurekodi vitu ambavyo viko bla bla sometimes. Okay? So for me drums zimetosha kwa sababu msanii hutakiwi kumchosha sana kwenye beats. Yaani wewe tu anaimba anaimba mwisho siku mpaka call itamuma, then mnakuja kurekodi ile vibe inakuwa haipo tena. Kwa hiyo jitahidi kuwa sharp, then kama kuna vitu zaidi unataka uongezee ni bora ukamrekodi kwanza. Yeye akishaondoka kuna vitu sasa unaweza ukaja ukakaa ukaanza kuongeza mwenyewe ukiwa peke yako, sawa eh? Kwa sababu this is secret. Msanii akikuona ukiwa unapanga panga atakuwa anaona kumbe anafanya hivi, atakiwa ajue. Kwa hiyo tengeneza kitu kidogo lakini kiwe kitamu na yeye akipende, ndio mrekodi. Baada hapo akiondoka, just do your thing, okay? So we move out on the chord. Za sema beat Zagaya.